Poleni sana ndugu zangu, poleni sana sana. Nimekuja hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa, na sasa hivi niko ngazi ya taifa, nasema na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi taifa. Chama cha Mapinduzi kimepokea kwa masikitiko makubwa sana kwa kadhia iliyotokea na janga la moto lililotokea. Athari atazieleza hapa mwenye mkuu wetu wa wilaya. Wengi wameathirika, wamepata hasara, wameunguliwa na bidhaa zao, wako ambao wamechukua mikopo wanatakiwa kuzirejesha kutokana na mauzo. Bahati mbaya ndio kilichotokea hilo. Kingine ni kuwapa pole ndugu zetu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ambao ndio wenye eneo hilo, nao wamepata hasara ya kuunguliwa kwa maeneo yao. Sasa ndugu zanguni, mimi sina mengi zaidi ya kuwapa pole. Jambo lingine, hawa ndugu zetu wa BAKWATA wamesema watakaa na wafanyabiashara walioathirika kuona kwamba watajiandaje kurudisha hali. Kwa hili nafikiri itakuwa mazungumzo kati ya BAKWATA na wafanyabiashara walioathirika. Endapo mtaona mtahitaji ka nguvu fulani kutoka kwetu chama, tutakaa tutashauriana, Mheshimiwa Katibu wa BAKWATA, ili ndugu zetu hawa waweze kurudi kwenye hali yao ya kawaida, waendelee kufanya.
Tulionayo wafanyabiashara walioko ndani waliokuwa na vizimba, vibanda vidogo vidogo wako 450 kwa taarifa tulionayo ya mwenyekiti pamoja na afisa biashara wa halmashauri. Lakini waliokuwa nje maduka kwa maana ya nje ni 85. Madhara ya nje yanaonekana, madhara ya ndani moto umeangamiza vizimba, vibanda vyote 450. Kwa nje kuna ambao wamefanikiwa kuokoa vitu, lakini kuna ambao na wenyewe hawakufanikiwa sana. Na kwa bahati mbaya kuna wengine walikuwa wanatoa vile vya ndani wanaingiza kwenye vyumba. Bahati mbaya hivyo vyumba vimeshika moto, vimeunguza zile mali zote. Kwa hiyo nawapa pole sana. Kwa hiyo kwa ujumla biashara zilizoathirika ni 535. Kwa kweli ni janga kubwa sana, na sisi tunawapa pole sana. Sasa kikao chetu kwa ufupi tumekubaliana nini? Ninawaomba wahusika wote kupitia uongozi wenu wa soko mkajihakiki. Sawa jamani, ili wengine wasijichomeke na wengine wasiachwe. Kila mmoja ajihakiki kwa mwenyekiti na timu yake.
Sisi Mamlaka ya Mapato kwa niaba ya kamishina mkuu lakini na meneja wetu wa mkoa Bwana Peter Jackson, tumesikitishwa na hili jambo ambalo limetokea na tunawapeni pole sana, na tunawaambia ya kwamba katika kipindi hiki kigumu tuko pamoja, tutashirikiana na wale wafanyabiashara ambao wamepata changamoto kuhakikisha kwamba hawaendelei kuathirika na zile kodi zao ambazo wanazilipa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo niwaombe ya kwamba takwimu zenu tutachukua wale wote ambao wameathirika ili tuweze kuzifanyia kazi kwa kadri itakavyobidi. Kuanzia sasa na kuendelea, tukishirikiana na kiongozi wetu wa wilaya, lakini pia na uongozi wa mkoa na taasisi zingine zote, kwa kadri itakavyobidi tutashirikiana ili kuhakikisha kwamba kila aliyeathirika pale ambapo tunaweza kusaidia kwa namna moja au nyingine, basi tunasaidiana ili Kuungana na ninyi katika kipindi hiki kigumu.